Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mkuu. Kwa hiyo nimekuletea habari njema ya usiku wa leo. Usipite peke yako kwenye hilo jaribu mama, mwite mtetezi, Mungu aliye hai. Amejifunua mahali hapa, amesema yeye ni Mungu aliye hai, ni Mungu mtetezi. Anasema lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, mtetezi wetu yu hai, watoto wa Mungu. Wewe uliyeokoka usipite peke yako. Usipite kwa kusema kwamba sasa hapa naona Mungu anisikia. Hapana. Tamka neno moja, Mungu atakusikia na anaweza akashuka na ukashangaa ile vita usione tena. Huyo ndio Mungu mtetezi wetu. Ayubu anasema najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Anamtaja kama Mungu aliye hai. Yeye hafi leo, jana na hata milele. Yeye yu hai masaa yote. Yeremia anasema Mungu wetu si Mungu wa mbali, ni Mungu wa karibu. Kwa hiyo muda wote unapomuita inategemea wewe una imani gani naye. Lakini kama Mungu wako unamwamini, niko ambaye niko, yuko pamoja na wewe. Mpendwa, utakapomuita tu lazima ajifunue kwa jinsi anavyotaka kujifunua kwako. Mungu wetu anapenda kujifunua ili hata unapotembea ujue yule Mungu aliniokoa, bila yeye nisingekuwa hivi nilivyo. Kwa watu wengi wapendwa, tunapita kwenye majaribu. Nami ninao ushuhuda kidogo. Kuna kipindi nilikuwa ninaumwa na nilikuwa ninateseka katika magonjwa. Nilikuwa na mimba ambayo ilifika miezi 9 na nikajifungua, lakini katikati ya operation ile ganzi ikawa imeisha kabisa. Nikajikuta miguu ile baridi ya ganzi hakuna, lakini wameshakata, wanataka kutoa mtoto. Wakati wameshakata tayari mtoto anaonekana atolewe, lakini ganzi imeisha. Wakabaki wanashangaa manesi, itawezekanaje sasa jambo hili? Hapa tufanyeje? Tuongeze ganzi? Maana kawaida wanatuchoma ile ganzi ambayo inaendana na ule muda ambao watafanya operation. Kwa hiyo wanakuwa wanaamini kabisa hii ganzi itatosha, mtu wa Mungu. Lakini kwangu ilifika, wameanza tu kukata na mtoto anaonekana. Ikabidi wafanyeje? Wakasema hapa hatuna jinsi. Ikabidi wanichome ile pethidine ya usingizi, acha ile.